Ya wekundu wa Msimbazi Simba wameingia udhamini na kampuni ya ubashiri kwa namna ambavyo kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 2025 2026. Kwa kweli unalizungumziaje wewe ukiwa kama mchambuzi kwa maendeleo ya soka nchini Tanzania?
Dili kubwa. Dili kubwa, bilioni 20 kwa miaka mitatu ni kipande cha fedha. Ukikigawa iko ni almost unazungumzia bilioni 6.8 hivi, almost 7, kwa sababu ili iwe bilioni 21 maana yake ndio ingekuwa bilioni 7 kwa kila mwaka. Ni hela nyingi sana. Tija yake inaenda wapi? Kwenye huduma sasa za timu. Timu ina mambo mengi, inahitaji ilale vizuri, wachezaji wa kimataifa wale walipo mishahara mizuri, bonus za wachezaji, mishahara, uwekezaji wa kila aina na mambo kama hayo. Unajua kuendesha hizi timu ni gharama sana.
Of course.
Timu zinahitaji kusafiri, timu zinahitaji mishahara, kula na mambo mengine yote. So kwangu mimi, kwanza soka letu linapoelekea ni pazuri. Hiyo ya kwanza, nitoe credit.
Sahihi.
Tulikuwa tunaingia hapa mkataba bilioni 5 miaka mitano sita, ambao na sasa tumefika bilioni 6 plus kwa mwaka. Hiyo ni hela nyingi nzuri sana kuwepo tu hapa mbele kwenye kifua na mambo kama hayo. Kwa kweli natoa sifa za pongezi kubwa sana, sio tu kwa Simba, lakini nitoe kwa TFF, bodi ya ligi ambayo itatengenezwa upya, viongozi wa hizi klabu kuzipandisha thamani hizi klabu, wachezaji moja kwa moja ambao wanahudumu kutupa hiyo burudani na kuonyesha thamani ya hiyo fedha ambayo inawekezwa na wawekezaji, lakini mashabiki na wadau wa soka na wanachama wa hizo klabu, kwa sababu wao ndio wanaendeleza, kwa sababu yule sponsor anahitaji fan base, anahitaji mashabiki, anahitaji numbers, audience, anahitaji hao wateja ambao ndio hao wanachama wa nembo hizo mbili, Simba na Yanga na Azam na wengineo.
Of course.
So nadhani pia tutoe pongezi pia sana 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 kwa wadau, mashabiki na wanachama wa hizi klabu, kwa sababu ndio wanaendeleza kupandisha thamani ya hizo klabu. Wakisponsor support, mwekezaji asipoona hiyo nguvu hawezi kujitokeza. So kwangu mimi natoa pongezi kwa kila mtu anayeshiriki.
Sahi.
Even you guys, Singano na mshikaji wetu pale nyuma Cawabe, timu nzima, kwa sababu sisi hapa pia kabla sijakuzuia unaona tulikuwa tunataja hayo majina, umeona eh?
Sahi.
Lakini unapohitaji Simba, unapohitaji Yanga pia ni nembo. Kwa hapa sasa ni win-win situation, kwa sababu sisi pia tunahitaji content kuwataja hizo timu. Kwa hiyo naye pia umemtumia. Umeona eh?
Ni sahi.
Umemzungumzia Yanga, kwa hiyo kwa sababu pia yeye ni nembo, ni brand, kwa hapa tulipani, tumewini wote.
Sahi.
Lakini ile kampuni ukiitaja inabidi nilipe. Mimi siwezi kuitaja hiyo kampuni, sababu mimi na mkataba na kampuni nyingine ya mambo kama hayo ya ubashiri.
Nyingine, sahi. Sahi.
Kwa kwangu mimi natoa pongezi kwa kila mtu anayeshiriki kuibrand hii ligi, kuikuza thamani yake hii ligi. Ligi inazungumziwa, ligi ina ushindani, ligi imepaa mpaka kufika ligi namba, mimi na wewe tunazungumza ilikuwa ligi namba 8 huko kwa ubora mara ya kwanza Singano. Leo ligi yetu ni namba 4 kwa ubora barani Afrika.
Sahi. Sahi.
Tunapoelekea ni pazuri, tija ipo, yes. Kwanza kuleta ma MVP wanatoka Afrika Magharibi, tunapoelekea Mungu akijalia, siku tutapata MVP kutoka Afrika Kusini, tutapata MVP kutoka Kaskazini. Mungu atajalia tutaanza kuleta sasa wachezaji wengine kutoka mataifa ya Ulaya na kwingineko. Ndio hizo tija ambazo tunazitaka kwenye ligi yetu. So far tunapoelekea ni pazuri. Makocha unawaona, Argentina yupo hapa anafundisha Singida, alikuwa Yanga na mafanikio Gamondi. Marcio Maximo kapata mafanikio na timu ya taifa Brazil, alileta hapa, alikuwa watu wa Tanzania wakapenda soka. Leo yupo KMC. Nadhani unaona daraja alilonalo Maximo kufika mpaka national team ya Taifa Stars. Kina Ngasa unazungumza hapa, kina Kaseja unazungumza hapa, kina Idi Chuji unazungumza hapa. Haruna Moshi Boban unazungumza hapa, Erasto Nyoni, Nditi, Mecky Maxime na wengineo wengi ambao wamehudumu, kina Musa Mgosi na wengineo. So kwangu mimi tunapoelekea ni pakubwa, thamani ya ligi yetu ni kubwa, na sisi ambao tunafanya hili jambo muda huu mimi na wewe Singano ni wakubwa kupitia Cawabe. Yes.
Justin, hizi pesa mdhamini anatokea anataja kiasi cha pesa, lakini watu bado wanajiuliza pesa zinatoka, lakini pia kuna ule usajili bado watu ni kama pia wanauhitaji kuona lakini hawauoni. Lakini pesa tunaona mdhamini anakuja anataja kiasi cha pesa ambacho anaweka, lakini watu bado wanajiuliza kwa nini hatupati usajili ambao ulio bora angali pesa zinawekwa.
Kwa neno hilo kwangu siwezi kuingia kwenye 18 hiyo, lakini sajili zinazofanyika ni bora. Mimi nakuhakikishia. Simba mfano, unapokuwa na Fabrice Luamba Ngoma amehudumu, sitaki huko zamani, AS Vita kwa daraja la mafanikio, Raja Casablanca, Morocco. Morocco tunajua ligi yao ni namba 2 kwa ubora barani Afrika. Amehudumu RS Berkane Morocco pia alikuwa na Ibenge kocha wake mpendwa. Na sasa Simba ni klabu ambayo iko top 5 ya klabu bora barani Afrika, top 5. Hilo daraja umeliona? Haya. Vipi kuhusiana na Che Malone Fondoh? Essomba Onana alikuja hapa kama MVP kutoka Rwanda.
Rwanda, of course.
Okejepha MVP Nigeria na kakosa namba kwa kijana kutoka mkoani. Vipi kuhusiana na Elia Mpanzu ngazi yake? Vipi kuhusiana na Jean Charles Ahoua MVP ya Ivory Coast alipozaliwa Didier Drogba, Yaya Toure, Kolo Toure, Didier Zokora? Ah bro, hawa wachezaji wa ngazi ndogo? No way. Shabalala ni ngazi ya Afrika B+. Umri umeenda yes, lakini atadeliver kina Shabiana. Mavambo kakosa namba bro. Dese Mukwala yupo Uganda, the Cranes.
National team.
Ateba alikuwa kwenye AFCON na Cameroon. Nazungumzia mataifa makubwa namna hii. Ah, guys, hili swali ulifanya homework? Hapana. Unapozungumzia Abdulrazak Hamza ametoka Afrika Kusini, ligi kuu Afrika Kusini.
Kusini.
Haya, twende Azam. Mendoza kutoka Amerika ya Kusini, si ndio? Vipi kuhusiana na kijana Bitegeko ametoka Ulaya yule, amezaliwa Azam lakini ametoka Ulaya.
Ulaya.
Faisal Salum nani Afrika nchi gani hapa achezi? Faisal Salum nakuuliza wewe.
Yoyote anakipiga kwa quality yake.
Sawa. Gibril Sillah,
Anakipiga popote pale.
Akaminko,
Inafahamika quality yake.
you see? Haya. Vipi kuhusiana na fullback wao yule ambaye Lusajo, wapi achezi?
Mwaikenda.
Sidibe kaekwa bench na Pascal Msindo. Sidibe kaekwa bench na Pascal Msindo.
Pascal Msindo.
We Sidibe anatoka kwenye project ya Teungueth ya Dabo, Bruno Ferri alikuwa kocha msaidizi. Hii nchi balaa saa hii bro. Soa yule pale. Mayele ametoka Yanga. Tuliamini Makambo ndo mwenye namba. Kaperform Yanga, amedeliver, walete Pyramids hapa ubingwa wa Afrika bro. Bro, unazungumzia ngoja.
Nililifikisha
Afrika Mashariki na Kati, namba 8 zetu timu ya taifa Uganda hiyo ambayo tunaandaa AFCON na CHAN. Kuna Uganda, Tanzania na Kenya. Namba 8 ya Uganda ambaye ni captain ni Aucho. Namba 8 ya Tanzania ni Mudathir Yahya Bas. Namba 8 ya Kenya ni Duke Abuya.
Duke hapo.
Wote wako Yanga. Wewe unazungumzia wewe. We are talking about Mali goalkeeper. Katika makipa watano bora Afrika mpaka kinaonana anapambana nao top 5 tunaye Kamara kutoka Guinea, kikosi cha kwanza. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa Justin.
Tunaye Max Nzengeli mpia. Unazungumzia former MVP wa Ivory Coast, mtu kama Pacome Zouzoua. Football, yani tunazungumzia football. Bro, tunazungumzia mchezaji ambaye katika Afrika nzima kwenye klabu bingwa Afrika nzima top scorer top 5 Chama hajapata nafasi Yanga. Unazungumzia former MVP Aziz Ki tunaye hapa, kaondoka juzi. Unasema hii ligi ndogo. Uliza swali lingine.
Nililifikisha kwako tuone kwamba huu mjadala tunautetua vipi. Natumai umewaeleza vizuri watazamaji na
Ligi ina thamani na ni kubwa na tunapoelekea ni pazuri. Kuna matatizo na changamoto yes, na naombea kila laheri, changamoto zitakuja kuisha na tutaelekea pazuri Singano.
Justin, tumezungumza mimi na wewe mengi sana ya kimichezo, nisikuchoshe sana. Natumai next time tutakuja tena kuyazungumza yale yote ya kimichezo. Kama una nafasi ya mwisho ya kumalizia, basi ni fursa.
Napenda kuzungumza michezo. Napenda kudadavua football. Napenda kuendelea kutoa elimu na kukumbushana. Sio yote nayoyafahamu, mengi nayakumbuka. Napokuwa nimesahau kuna mtu atarekebisha kwenye comments kwa ajili ya kujenga, sio kumuumbua mtu wala mtu aniumbue mimi.
Sahihi.
Hii ni elimu, ni burudani, tunafurahi. Cawabe, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Singano ubarikiwe sana na kameramani wetu.
Shukrani sana Justin.
Asante sana.